Bwana leo tunaanzia kwa bwana mkubwa Kemal akiwa mtu mwenye mawazo ya kutosha. Bidada Nergis anafuata baba. Kwema? Ambia hapana mwanangu, sio kwema. Kuna nini? Ambia mdogo wako Ugur ameamua kunikataa na kusema kwamba yeye sio mtoto wangu na mimi sio babake, na ameamua sasa kumchagua Mahir. Dada mtu akamwambia baba, hata ningekuwa mimi lazima ningefanya hivyo. Akamwambia tena wewe una DNA na vinasaba vya mamako mtupu, ila baba anakuomba tu umwache mdogo wangu apate kujifikiria na acha muda ufike ndo atakaamua nini cha kufanya. Ambia sawa mwanangu. Bwana mkubwa akachukua simu na kumwonyesha nyumba ambayo amenunua na anataka kwenda kuishi yeye pamoja na watoto wake. Bidada Nergis yule alifurahia na kumkumbatia sana babake, huku akimwambia kwamba chumba kikubwa ni cha kwako mwanangu. Akamwambia mwanangu, nakuonyesha hii nyumba kwa sababu moja. Sasa hivi nataka niende nikaishi maisha ya huru, sio kujibana bana. Nataka nimpe talaka bidada Helen. Upande wa pili nako Rachi anamfuata bidada Merali, ila Merali mwenyewe akamwambia unanitaka nini sasa mimi naye basi? Ambia hapana, sijakufuata yeye, nimefuata kunyoa. Bwana mkubwa kaenda zake kwenye upande wa wanaume wa kunyolewa nywele, alafu kishangaa sasa bwana mkubwa ana kipara. Sasa ananyoa nini? Kwa upande wa pili nako Nergis anaenda kumwambia mamake kwamba mama, baba anataka kwenda kumpa talaka Heli na nataka twende tukaishi maisha yetu sisi wenyewe. Amesema amechoka maisha ya kujibana bana. Bidada Asia akamwambia mwanangu, unachokitaka hakiwezekani na kamwe hakiwezi kuwa. Mbaya zaidi, bidada Nergis anapewa taarifa na mamake kwamba hivi sasa hivi nimeamua kumwambia Mahir kila kitu na Mahir ameamua kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mtoto akamuuliza mama, kwani unampenda Mahir? Baba bado ana nafasi ya kurekebisha makosa yake. Wakiwa pale piga piga story, Gusa amekuja kuwapa taarifa akisema kwamba hivi Ugur amejifungia kabatini. Wakafika mpaka wadogo janja Ugur kumbembeza bembeleza bembeleza, Ugur akasema mimi sitoki, sifanyi chochote. Wakabidi saa aondoke. Gusa akabidi aende akachukue chocolate ili aje kumzungisha nao dogo janja Ugur. Huku bwana mkubwa Mahiri akafika pale na kuwaomba waondoke ili wao waweze kufanya mazungumzo, yani Ugur pamoja na Mahiri. Sasa Ugur akaanza kupewa story kwamba haina haja kukasirika, ndio kama babako, lakini tu inahitajika kuvumilia kila kitu. Bembeza bembeza sana, mwisho wa siku dogo janja akalainika. Gusama akafurahia sana kuona uwepo wa bwana mkubwa Mahiri na kumfanya dogo janja Ugur atoke kabatini. Upande wa pili tena Rachi akaamua kumfuata bidada Merali mpaka mgawani, akizoga kwamba amekuja kula ubwabwa na maharage. Hasa bidada anazidi kumwambia hivi, Rachi, tafadhali nakuomba ukae mbali na maisha yako, sikutaki, sitaki, wewe ni mume wa mtu. Hasa bidada anaambiwa hivi na bwana mkubwa, nipo tayari kumpa talaka mke wangu, nakupenda sana. Ila bidada yule anambia tafadhali nakuomba uende, sitaki unifuatefate. Upande wa pili Mahir anaamua sasa kutengeneza kama kipango fulani hivi kwa ajili ya kucheza yeye pamoja na mtoto wake Ugur, huku akiendelea kulalamika kwamba kwa nini Asia alimficha kwa muda mrefu, na mbaya zaidi anatamani afanye uamuzi mgumu ila anashindwa, ajui afanyaje kwa sababu anampenda bidada Asia, huku ndugu yake akishindwa kumuelewa amshauri kitu gani, kwa sababu bwana mkubwa Mahir ameendelea kupagawa na penzi la bidada Asia. Fikit akaamua kuondoka na kumwacha pale Mahir akiendelea kutengeneza kile kipango alichokuwa anakitaka kukitengeneza.